Ukiacha haya mambo matatu yatakusaidia kuondokana na hali ya kutokwa na harufu mbaya katika sehemu za siri, kuondokana na miwasho katika sehemu za siri, lakini pia kuondokana na ule uchafu ambao unatoka katika sehemu zako za siri wewe mwanamke. Jambo la kwanza, hakikisha hauvai pedi muda mrefu. Wanawake wengi wanavaa pedi kwa muda mrefu sana, wakati pedi inashauriwa mtu avae masaa 4 tu na abadilishe. Ukivaa pedi kwa muda mrefu inaweza kutengeneza bakteria wabaya kwenye via vya uzazi au sehemu zako za siri, na ndio maana unapata hali ya harufu mbaya, kuwashwa mara kwa mara na kutoka na uchafu. Lakini pia jambo la pili, hakikisha hauvai nguo ya ndani kwa muda mrefu au haurudii nguo ya ndani mara kwa mara. Unakuta mwanamke amelala na nguo ya ndani, anaamka nayo asubuhi hivyo hiyo, anashinda nayo mpaka jioni, hapati muda wa kuoga, hapati muda wa kubadilisha ile nguo ya ndani. Hii pia inachangia kupitia hii hali ya kutokwa na harufu mbaya, kuwashwa sehemu za siri, lakini pia kutokwa na uchafu. Jambo la tatu, hakikisha una shave sehemu zako za siri. Watu wengi wanaweza kukaa miezi 2, mwezi mmoja, miezi 3 bila kujisafisha, hali ya kuwa inaweza ikapelekea ile hali ya unyevunyevu, lakini pia huyu mwanamke akivaa nguo za ndani za kubana inapelekea kupata fungus za mara kwa mara, muwasho, lakini pia hata ule uchafu. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umekuwa ukipitia hali ya kutokwa na uchafu, harufu mbaya, lakini pia miwasho mara kwa mara, lazima ufate hivi vitu, vitakusaidia kuondokana na hizo shida na kurejea katika hali ya kawaida. Matibabu yapo yanaweza kukusaidia kuondokana na hii shida na kupona kabisa na kurejea katika hali ya ubora wa kiafya.